You already know mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi ni Lil CK aka Papi wa moto kabisa, and guess what, niko na Amirado. Yeah, Amirado, karibu sana mwanangu.
Shukran sana.
So leo tutakuwa nafanya kitu kimoja simple. Leo sitaki kuuliza mimi maswali. Producer wangu amesema man, leo tunaandaa kitu special kinaitwa The Choose Game, na kwenye hichi kisanduku kuna vimemo ambavyo vina maswali ndani yake.
Aha. Yeah.
Mimi sijui maswali gani. This is between me and you. Tutachokutana nacho ndio utachotakiwa kujibu, au sio?
Kwa hiyo natakiwa kufanya nini?
So inabidi upick alafu ndio utajibu ambacho utakutana nacho. Lakini kabla ya kupick, yeyote ambaye akufahamu kwenye screen inabidi umtambulishe wewe ni nani.
Yeah. Okay, mimi naitwa Amirado, ni moja kati ya vijana ambao tunajitafuta mtandaoni, naweza nikasema hivyo.
Umeshajipata, umejitafuta wapi, eh?
Bado tunajitafuta.
Yeah.
So kwa ambao hawanifahamu, unaweza ukanicheki kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Natumia Amirado_19.
Yeah. Tuseme ni influencer au influencer au ni life, I mean tunasema life coach.
Influencer. Ehe, kile ninacho deliver ni life coach.
Yeah, so mi naona yeye una life coach lakini pia ni una influence watu wengi, au sio?
Okay.
So bila kupoteza wakati, shout kwa producer wangu ambaye ameandaa hii game leo hapa, na mimi kwa heshima yako niseme anza kuchagua.
Si wewe ungeanza?
Wewe si ndo mgeni, mi washanzoea.
Sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa unafungua mimi ama wewe unafungua?
Open it, open it, then show to the people ni nini ambacho umechagua.
Nikibadilisha swali
Hauwezi badilisha, hiyo ndo kanuni.
hii hapa inasema, what do you remember about your good ex?
Then soma. Kuna Kiingereza, I guess kuna Kiingereza na Kiswahili.
Unakumbuka nzuri gani kutoka kwa ex?
Yo man, unakumbuka zuri gani kutoka kwa ex wako?
Najua kuna watu wengine wakiulizwa kuhusiana na ex wanataka kukwambia, ex ni kama tu kiswaswado, mbwa.
Yeah. Sasa kwako jibu na kwa nini?
No, for mimi nakumbuka mengi unajua. Kwa sababu mtu akishakuwa tu kwenye, akiwa kama ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yako, kuna vingi vizuri ambavyo mna share good moments na nini.
Yeah.
So kimoja ninachokikumbuka,
What do you remember about your ex? What do you remember? Kivumbi leo.
alikuwa anajua sana kupika.
Oh, no way. Shout kwa ex wa Amirado, ulikuwa unajua sana kupika.
Yeah, hilo ndo nilolikumbuka. Okay. Yeah. Now.
Let's go. Unajichagulia simple question. Mimi nataka nikuchagulie hard ones.
Nikiona likiwa kazi itabidi nibadilishe.
Hauwezi jam.
Kwa nini tu mambo na ex?
Hiyo ni nini?
Mention 3 behaviors of your last girlfriend. Tabia za ex wako. 3.
Ehe.
Ndio tumeanza hiyo. Anajua kupika, si ndio?
Sawa.
Aha. Ni short temper.
Short temper, what do you mean?
Ye, ni mtu ambaye anakasirika haraka, unajua?
Alikuwa akasirika haraka. Okay.
Aya, la tatu.
Sogelea mic yako pia.
She was very supportive. Yaani ni mtu ambaye supportive sana.
Man, you are a good ex. Supportive, wewe ni ex mzuri sana.
Yeah, very supportive kiukweli.
Okay?
Yaani hata kama likiwa jambo ni la kijinga, lakini kwa kuwa tu yeye anataka akusupport atakuwepo tu hapo. Yeah.
That's good. That's good, man. I wish ningekuwa na ex kama kwako.
Let's go, utapata.
Okay, I open this for you. I open this for you. Bah. Here it is, yo.
Yes.
Choose one between these brands. Katika brandi hizi unachagua ipi? Ya kwanza Air Force, Balenciaga, Nike, Adidas and Gucci.
Okay. I would like to take Air Force. Mi napenda vitu simple sana.
Why Air Force?
Na kama ukiangalia, yani, jamii za viatu fulani tu vya kawaida vya chini, say za Air Force, kuna Vans, kuna sijui Nike SB zile, mi ndio viatu ninavyovipenda.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia nani yangu yani ni Nike, Nike, Nike for Air Force, yes.
You go for Air Force. Okay. Huyo ni Amirado ataenda kwa Air Force, ila ningekuwa mimi ningeenda zangu kwa Nike. Let's go.
Lakini ni kama vinashabihiana, Nike na Air Force si ni wale wale.
Yeah, of course, of course. Tufungue. Na don't cheat. Sasa hivi nitakuwa nasoma haya maswali pia.
Bad word someone tell you in life. Maneno mabaya uliowahi ambiwa. Oh.
Maneno mabaya ambayo ulishawahi kuambiwa na mtu.
Ehe. Man, kuna Kuna ndugu yangu, I mean, ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa kwenye familia yangu. Aliwahi kuniambia, yani ananiona ni kama mtu ambaye sijielewi.
What do you mean?
I don't know.
What?
Unajua mi nimelelewa na bibi.
Oh, yeah.
Karibu mi ni mtu mkimya. Yani nikiwa na tatizo naweza nisiseme, najaribu kusort out mwenyewe. Yani ni mtu wa hivyo, sipendi kujieleza sana.
Yeah.
So pengine labda ili kwake ilitafsiri tofauti, kwa sababu nilikuwa naenda kwake nakaa sometime, hata nikiwa na jambo, yani ni mtu wa kimya kimya.
Yeah.
So aliyatoa hayo maneno afu kwenye kipindi ambacho nilikuwa nahitaji msaada wake. So yani ni kama mtu ambaye aliniambia,
Aliukata mood yani.
yani alinikata mood for real. Na tangu hapo nisiwe muongo, sikuwa hata mtu ambaye napenda tena kuwa around yeye. Yani kiukweli kabisa aliniambia hivyo, alafu nilikuwa nahitaji msaada and ni kama hakuwa vizuri, lakini alikuwa anashindwa kuniambia kwamba siko vizuri,
Oh, that's bad. Yeah. Yeah, akatumia hard way.
akatumia hard way ambayo kwangu haikuwa sawa. Nafikiri hiyo naikumbuka haraka haraka hiyo.
Chambue, chambua. Tada. Mention the name that you wish to give your child, maybe a daughter or a son. Taja jina lolote ambalo utatamani kumpa mtoto wako, either wa kike ama wa kiume. Mimi of course, mimi kwa mfano ungeniuliza, kuna haya majina nayapenda sana. Lisa, Celeste.
Oh.
Yes, alafu kuna Chris, alafu kuna maybe something like Bill Gates. Unajua majina pia anaweza akaendana na mtoto wako.
Yeah. Ah, okay. Kama atakuwa ni mtoto wa kiume, ningependa labda tumuite Sami.
Sami, okay.
Aha, kama mtoto wa kike tungemuita Samia. Nafikiri itakuwa nzuri.
Unapenda majina no match.
Yes.
Okay.
Ndo hata ni kitu ambacho nakifikiria hivi.
Okay, that's good for you. That's good for you.
Something hood, Huda.
Let's go. Let's go to work.
Okay?
Samia, okay. Yeah.
What is your best haircut? What is the best of you? Oh, haya ni mawili, si ndio?
Yeah, I think so.
My best haircut ni kama hivi unavyoniona. This is how I prefer to look.
Yeah, that's your haircut. And then what the best style of, I mean, okay, what the best style of your haircut?
Yeah.
Ushawahi kuregret kuinyoa?
Ah, nakumbuka unajua kwenye kipindi cha, yani ndo tunakuwa kuwa, kuna ile style moja inaitwa kiduku.
Ulikuwa ukipiga kiduku unaonekana kama Mnyamwezi kwanza.
Unaonekana mjanja.
Umeweza yani.
Sasa mimi nilikipiga kimoja hicho.
Wow.
Yaani unajua ukiwa unasoma unapiga zile low cut fulani.
Yeah.
Lakini bado unataka uonekane ni mtu wa style. Kwa hiyo nilipiga kiduku fulani mtambalizo. Kidogo.
Eti mtamaliza. Kama kipo, kama kipo.
Hii yani kama kipo au hakipo, afu kiko hapa katikati. Sasa yule alikipiga kilikuwa kinachomoza, ni kina shout. Lakini nikatoka nikasema, ile siku nakumbuka sikuwa na bahati. Bibi aligomba sana. Afu nikamwambia rudi sasa. Noma sio nyumbani tena.
Yeah.
Nyumbani si ushasemwa. Noma ni unaambiwa ukarudi uende ukasawazishwe. Wakati huo kinyozi alikuwa tayari amesha kunyoa, anakuambia kabisa, dogo, umetaka kiduku kwenu wasije kuambia.
Usio ukarudi I guess hata mimi kipindi hiyo nilikuwa napenda sana kiduku. So here we go. The first question, are you dating?
Am I?
Dating.
Am I?
Are you dating?
Oh, so am I?
I'm asking you. That's a question. Are you dating? Alafu kuna maswali yameambatana. So this is the first question.
Ehe, embu tumalizie.
Okay.
Ili nione.
If you are dating, where did you get her? Kama una mpenzi ulimpata wapi? La, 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 la.
Leo.
Hili swali nilikuwa na very good. Very good, my boy Walusengo, for putting this question. Yeah.
Okay, ina maana okay.
Are you dating? Una mpenzi? Na kama you're not dating,
I'm not dating.
he is not dating.
So no other question. Let's go.
Sawa.
What type of friends you like? Unapenda aina gani ya marafiki?
Yeah.
Mi napenda marafiki ambao they are very focused on their things. Yani ni watu ambao sio watu wa kukaa bure.
Okay.
Unajua ukiwa na washikaji ambao Hawakupi challenge ya wewe kuona kuna namna ya kujitafuta zaidi. Yeah, that's not good friends.
Okay.
Naona marafiki wazuri ni wale ambao wanakupa changamoto ya wewe kujitafuta, wanakuinsist wewe kwenye vitu vizuri.
That's good.
Kwa hiyo hata mi nina cycle ndogo sana ya marafiki.
Take that one. Take that, yeah, hiyo nimeipenda hata mimi. Okay, hajaishia hapo. Bado vikaratasi vinadai. Another question, guys.
Okay.
Ladies and gentlemen, shule ama biashara? Ili hapa sijamuuliza mimi hili.
I say, unajua kuna baadhi
Shule ama biashara? Yeah, sogelea mic yako.
ya vitu unatamani kwenye maisha yako hata vingerudi nyuma kidogo. Sio urudi nyuma urekebishe, no.
Yeah.
Ufikirie mara mbili. Shule inakufanya wewe uweze kutanuka kiakili, uweze kufanya vitu ukiwa unajitambua vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo sio shule, yani hivi inabidi mtu awe navyo kwa kutokana na mazingira, kutengenezewa mazingira. Kwa mfano kama biashara, unaweza ukaenda shule na still ukawa hauko vizuri kwenye biashara, lakini kuna mtu ambaye hajaenda hata shule, hata hiyo ukimpa mahesabu mawili matatu haelewi, lakini kwenye strategies za biashara mzee hautoboi, yani yuko sawa.
Yuko sawa.
Kwa hiyo nafikiri
You go for business.
mi nitaenda kwa biashara.
Ni wewe, you go.
Okay, it's my turn now.
Oh yeah.
Oh, no.
Kwa nini unarudisha na unajua utaalamu tu?
Oh. Tanzania, Nigeria, South Africa, United States.
What is the country you would like to stay? Nchi gani utapenda kuishi kati ya hizo? Tanzania, Nigeria, South Africa and what? United States.
United States.
Yeah, Marekani.
Oh, watu wanasemaga bongo bahati mbaya. Lakini mimi hapana.
Yeah.
Kiukweli najivunia kuwa moja kati ya watu ambao wamezaliwa Tanzania.
First Tanzanian apewe tuzo yake.
Yes, huko kwingine nitaenda kutembea tu.
Yeah, that's a good answer. Sitaka kuenda mbali kwa serikali sije kaji. Okay? First question, nadhani yako mawili. Okay, liko moja, sawa.
Okay.
How do you approach a girl? Wewe kwa mfano, ni vitu gani ambavyo first kabla ya kumtongoza mwanamke lazima uvifanye na unajua kabisa ni ukivifanya hivyo vitu lazima utaelekea kwenye kumtongoza mwanamke?
Hey. Sasa kama kwa mfano mimi ni timbulo, mimi sijui kutongoza kabisa. Maybe that's a reason inanifanya hata nakuwa niko nanio.
Okay. Uko single?
Yeah, kiukweli mimi yani mimi ni timbulo.
Una maneno ama una nini?
I don't know. Yani unajua maneno unaweza ukawa nayo mengi.
Yeah.
Lakini ninapofika stage ya kuanza inakuwa kasheshe.
Unajua wewe ni msichana mrembo sana. Kila nikikuangalia hizo swaga una.
Nitabaki nacheka. Yeah, of course nitabaki nacheka. Nafikiri nahitaji mwalimu mzuri. Kama kuna mtu jamani, kama kuna mtu ambaye anaweza kupangilia maneno vizuri ya kuapproach a girl, naomba eti mtu anisaidie.
You need a lesson. You need a lesson. Yeah. For real.
Embu mtu anitafute hapa, anisaidie jamani.
Yeah.
Nitalipia hata iko chuo.
Jamani, nitaweka hata namba zangu hapa chini. Teach this boy to seduce.
Sawa, yeah.
Yeah.
Girlfriend, marriage, single.
Oh, I guess I know the answer.
Oh, so
Chagua kati ya hivyo, ndoa, mahusiano ama kubaki kama ulivyo, Amirado.
man. Namuomba sana Mungu anibariki nifike kwenye ndoa. Yaani namuomba sana Mungu anibariki nifike kwenye ndoa.
That's a good answer. The story that you won't forget in the party. Tukio ambalo hutokuja kulisahau ulipokuwa kwenye party.
Kwenye party.
Kwenye bata.
Oh, okay.
Kwenye bata lako baba. Kitu gani ambacho ulishakifanya huwezi kukisahau? Niambie.
So nakumbuka mi sio mnywaji. Shida ikawa sasa kuna wale ambao ni wanywaji sasa.
Yeah.
Umeona? Hebu imagine kutoka asubuhi tulifika Bagamoyo ilikuwa kama kwenye saa 4 hivi. Umeona? Kutoka asubuhi watu wanakunywa. Yaani kuna watu kutoka asubuhi wanakunywa.
Yeah.
Tuko njiani.
Uh-huh.
Tukawa naambia bwana, hawa jamaa wengine wamelewa. Tuwarudishe sisi tuendelee. Walikuwa wawili.
Yeah.
Wako, hamna, mimi sijalewa, mimi sijalewa. Sasa the funny moment ni kwamba mimi ndo nilikuwa na shoot yani na shoot na hakikisha hatukosi moment zote, yani
Ili kesho asije akabisha, asije akakataa.
tangu yuko mzima mimi niko naye mpaka anakuja kuwa mbovu. Alichokifanya tunamrudisha kwao.
Geti lilikuwa limefungwa. Piga piga honi sana.
Yeah.
Piga piga honi sana. Hawafungui. Sasa ikabidi tuegeshe Alphard, tulikuwa na Alphard, tuiegeshe apande kwenye gari juu, alafu arukie kwa ndani.
Yeah.
Sasa alichokifanya badala ya kupanda hapa ili ashuke na ukuta taratibu, alipopanda akasema bye, alafu akajiachia.
Nadhani we still have question. Okay, imebaki moja na hii moja kwa heshima na taazima tutaifungua mwisho kabisa. First of all, naomba ni appreciate kwanza kuwa na mimi siku ya leo my brother Amirado.
Okay. Thank you so much.
Kama utakuwa unamfuatilia Amirado, but keep on, kwa sababu nadhani atakuwa na mengi sana ya kujulisha wewe ambaye unamfuatilia. Anapatikana kwenye TikTok yake. By the way, how is this fame life?
Man.
Kwa sababu everywhere sasa hivi is Amirado, Amirado.
Kuna namna inanifanya ni feel proud.
Yeah.
Yani kuwa fame, yani ina reflect kile ninachokifanya.
Yeah.
Juhudi ambayo naiweka, napoteza muda, lakini sio napoteza muda bure.
Yeah.
Ina maana naona ina payback kwamba ujumbe ninaotoa unawafikia watu.
Yeah. That's good.
Kitu kingine pia kwenye namna ya fame sasa hivi ilivyo, unaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Kwa nimekuwa nikipata some money kutokea huko.
Ma, amefikiria money, sema I getting money.
Unajua kwenye matangazo.
Yeah.
So nawakaribisha pia hata wafanyabiashara ambao wana matangazo tunaweza tukafanya.
For real, for real, for real.
Yeah, kwa hiyo ndo namna pia ya kusapotiana.
So kama una biashara yako unahitaji matangazo kutoka Amirado, huyo hapa hivi, kazi ni kwako.
Yeah, just hit my DM, Instagram, Facebook na Facebook ni page natumia Amirado Amirado.
Hit the DM. Yeah.
Instagram na TikTok ndio official accounts ambazo ni Amirado_19.
Amirado underscore 19. Yeah, that's my brother Amirado.
Okay.
Thank you for your time. Thank you for watching. Still tuna question moja ya kufungia. Hii ilikuwa ni question and answer. Tumalizie swali la mwisho afu tuondoke zetu.
Mimi ni nani? Behaviors that you hate in life. Tabia unazochukia kwenye maisha yako kwa watu.
Easy question. Let's go.
Yeah, kiukweli mi nachukia mambo na unafiki. Yeah, nachukia mambo na unafiki, nachukia mambo na kurudishana nyuma.
Okay.
Unajua kuna watu ambao wanajua kabisa kitu hakiwafaidishi. Umeona eh? Watu ambao kitu hakiwafaidishi kabisa, lakini wako radhi kukurudisha nyuma. Yaani hawataki kukuona ukiendelea. Mfano mzuri hata kwenye hichi ambacho nakifanya. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini hakiwezi kuwa kizuri 100%.
Yeah. For real. Yeah.
That means tunahitaji additions za watu, mawazo ya watu, lakini badala ya mtu kukupa wazo la nini ufanye ili kitu ambacho nakifanya kizidi kuboreka zaidi, mtu anazidi kutengeneza chuki. Unakuta mtu anakutukana, mtu anawaaminisha watu vitu ambavyo ni vya uongo. That's a very bad. Unaona, kwa hiyo mimi nachukia hizo.
Okay. Kurudishana nyuma jamani. Mtu sirudie. Watu wanatumia, wanaumiza vichwa kufika hapa.
Kabisa. Hakuna haja ya kuwa wewe ndio unataka ublock njia zangu.
Yeah. Wewe ndo uzio kwenye mafanikio ya mwenzio.
Kama unaona hii njia si yako, unaiacha tu, mwache mtu aende mbele.
Yeah. I like that. Na chochote ambacho unaweza ukatuachia before tukamaliza.
Kiukweli mimi napenda sana the way ambavyo watu wanaendelea kunisupport kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Watu wana upendo mkubwa sana, na nitapenda kuongea na watu ambao wako na talent, young generation ambayo kiukweli kabisa wanahitaji nafasi, na nafasi yetu ndo ipo sasa hivi.
Yeah. For real, for real.
Kwa hiyo usisubiri support ya physical kwamba kuna mtu atakuja akwambie fanye hichi, nitakupa hichi, nitakupa hichi.
Yeah.
No. Wake up and show your talent, then everything is possible. Everything is possible. Unaona, lakini lazima tuone kwanza juhudi yako ndio tunaweza kusapotiana kuanzia hapo.
Everything is possible. Mimi naitwa Lil CK, Papi wa moto kabisa. Nilikuwa na Amirado kwenye question and answer na tulikuwa tuna choose kutokea kwenye box, au sio?
Yeah.
Thank you for producer wangu kwa kuandaa hivi vitu vyote hapa. Anaitwa Walu Sengo. Yeah, by the way, shukrani kwa wewe pia ambaye unanitazama. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe Bongo Plus TV. Kama huja ni follow pia, follow hapo. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.